Hello, hello. Siku ya leo ni siku nyingine nzuri ambayo tumekuwa na event nzuri sana katika kanisa la Lighthouse Christian Center hapa Ubungo, Dar es Salaam, na imekuwa ni event nzuri iliyoandaliwa na club kubwa sana hapa Dar es Salaam na Tanzania kiujumla, inatambulikana kwa jina la Ethics and Education Motivation Club. Na kiufupi ni kwamba event hii iliandaliwa na hiyo club na ikahudhuriwa na watu mahiri sana, akiwepo Babu, tunamuita Babu, ambaye ni mwandishi wa kitabu cha Busara ya Uongozi na Hadithi za Babu, na amezungumza mambo mengi makubwa sana. Mimi nayekuletea mahojiano haya naitwa MC Leon. Niko hapa na watu ambao walifanikiwa kuhudhuria event hii na kuna maswali mawili matatu. Kwanza niwatakie salamu ya jioni. Habari za sasa hivi? Mnaendelea vizuri? Naam. Na msikilizaji na mtazamaji wangu, kiufupi ni kwamba nataka tu tujue wao wamejifunza nini na ni kitu gani hasa wanaweza wakakizungumza juu ya mwandishi wa kitabu hiki na msemaji wa siku ya leo. Nitaanza na bibie hapa. Utajitambulisha jina, lakini utaniambia siku ya leo ni umejifunza vitu gani haswa kwenye event ambayo imekwisha muda mchache. Karibu.
Naitwa Veronica Alfred Nziku, ni mwana EMC na ni katibu wa EMC UDSM. Katika siku ya leo nimejifunza vitu vingi sana. Jambo kuu ambalo limekaa bado kwenye akili yangu ni kwa habari ya fursa ambazo zimeongelewa, ambazo ziko ndani ya elimu, ambazo sio rahisi kwa mtu mwingine kuzing'amua kwa akili ya kawaida, lakini leo babu ameziongelea hizo fursa zinazopatikana katika elimu. Na kuhusu babu nimejifunza vitu vingi kutoka kwake. Ni mtu ambaye ukimjeji kwa akili ya kawaida sio rahisi, lakini ana vitu, ana hekima za ajabu tofauti na umri alionao. Sio babu kwa maana ya uzee, lakini hekima alizozibeba na vitu tunavyojifunza kwake actually ni vingi sana.
Nashukuru sana. Hivyo ni vitu ambavyo amevizungumza na ni vile ambavyo ameweza kuvifata na kuvipata katika event ya leo. Lakini tuna kaka hapa katikati na najua ya kwamba umehudhuria toka mwanzo hata mwisho. Nataka nijue, je, ulivyoingia na sasa hivi unavyotoka ni yule yule? Na kama sio yule yule, umepata nini kinachokutofautisha? Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa David Steven. Siku ya leo nimejifunza vitu vingi. Kitu kikubwa ambacho kimekaa kwenye akili yangu ni kwa habari ya kwamba ishinde hofu ili uweze kufikia mafanikio yako. Lakini cha pili ambacho nimejifunza kwamba wakati mwingine vijana tunatamani sana mafanikio ya haraka, kumbe mafanikio yapatikane kwa urahisi. Inatakiwa sana ufanye juhudi na uweze kupambana ili uweze kufikia mafanikio yako. Na cha zaidi nimejifunza kitu kikubwa kwamba lazima nijiamini sana mimi kwamba naweza kufanya vitu na vikatokea, na pia mimi ndo niwe fursa kwanza kabla ya watu wengine kufungua fursa kwa ajili yangu. Na cha mwisho nimejifunza kwa huyu babu wa mzee wa hekima, nimejifunza kitu kwamba ukimwangalia kama mwenzangu alivyosema ni kijana mdogo, lakini anaonekana ana kitu. Na siku zote unajua kuna wengine walimu ambao wanafundisha kitu kwa experience ambacho wao hawajapitia, lakini ukimwangalia yeye kwanza amepitia kwanza, amepita kwenye changamoto na anakuja kukisema kitu. Kwa kitu hata anapokisema kabisa mnaona kabisa kweli huyu mtu kitu anachokisema tunajifunza kwake. Kwa hiyo nimefurahishwa sana kwa alichokifanya siku ya leo.
Ninashukuru sana. Lakini hata ambavyo tu tunaenda kupata hizi feedback chache kutoka kwa watu, na mimi na wewe hapo unayetutazama unaendelea kujua ni mambo gani matamu sana yaliyokuwepo. Naomba nimalizie na kaka hapa. Utajitambulisha jina lako, lakini pia utatuambia yale mafundisho ambayo yamefundishwa hapa na mwandishi wa kitabu cha Busara ya Uongozi na Hadithi za Babu. Wewe je, kwako yatazama tunda gani katika maisha yako baada ya maisha ya chuo? Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Allen Martin. Na mimi ni mwana EEMC. Binafsi kwanza nimefurahia sana masomo ya leo yaliyotolewa na babu. Amefundisha vizuri, ametuonyesha changamoto alizozipitia, lakini kubwa zaidi nilifurahia pale ambapo alisema yeye aliweza kuzitambua fursa wakati bado yuko ni mwanachuo, na kupitia fursa zake aliandika kitabu ambacho kilimsaidia kulipa mpaka ada shuleni. Kama mimi sasa hivi naweza nikawa nimejifunza vitu vingi kwa sababu siwezi kubweteka.
Nitaweza kufungua akili yangu kwa sababu mimi mwenyewe pia ni fursa. Kuna pointi moja alisema kwamba wewe mwenyewe ni fursa uweze kujitangaza. Ukijitangaza wewe utaweza kupata matunda kadha wa kadha. Hivyo mimi nitatumia fursa ambayo amenipatia leo ili kuweza kujikwamua kwenye namna moja au nyingine katika nyanja ya uchumi. Asante sana.
Nipende tu kukushukuru tena, lakini nina swali moja tu la uchokozi kwa, na nitampendelea binti kwa sababu tuna binti moja tu pekee yetu hapa. Vijana imeelezwa hapa ya kwamba moja ya vitu vinavyofanya watu tushindwe kuendelea ni kamserereko. Wanaita kitonga. Sasa je, unaonaje hili swala la kamserereko kwa vijana wa sasa hivi na mafanikio ya kiuchumi? Lipo na lipo kwa kiasi gani na lina impact gani kwenye maisha? Au alitunga tu babu, huenda halipo?
Yeah, actually kamseleleko ipo na vijana wengi wanaitumia wakizani kwamba ni njia ya kuwafanikisha, lakini seriously si njia sahihi ya wao kufanikiwa, kwa sababu yale mafanikio yanakuja kwa muda mfupi afu yanakuja na madhara makubwa. Kwa mfano kamseleleko ya mabinti kuwatumia wanaowaita madanga ili kufanikiwa kiuchumi inawapelekea wao kuingia katika vitendo hatarishi. Actually ni magonjwa ya ngono wanayapata, alafu mwisho wa siku wanakuja ile faida ambayo wanakuja waliipata kwa muda ule wakizani ni faida, inakuja kufanyika kilio ndani yao. Lakini kinachotakiwa, vijana wanatakiwa wapambane, hakuna cha kamseleleko ambacho hakina madhara.
Basi nikushukuru, endelea kuwa pamoja nasi na tuwakuache na salamu nzito, salamu ya EEMC ambayo tunasema EEMC,
Ishi kwa malengo, timiza malengo yako.
Usiache kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube. Wewe fika tu na uandike Busara ya Uongozi, utatupata na mengine mengi zaidi. Mimi ni MC Leon, karibu sana.